بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu mina shirki, katika shirki, miongoni mwa shirki, iradatul insan biamalihi, kutaka binadamu kwa amali yake ya akhira dunia, kutaka dunia. Yani binadamu akawa anafanya amali ya akhira, lakini kwa kufanya kwake kule yeye anataka apate duniani hapa. Hii ni katika shirki. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala aliposema, man kana yuridu hayata dunya, yule ambaye aliyekuwa anataka maisha duniani, wazinataha, na mapambo yake, nuwafi ilaihim, basi tutawapa wao a'malahum, amali zao, fiha, katika hiyo dunia. Yani tutawapa hapa duniani, akhira atakuwa hana kitu manake. Ayati, yani al-aya hiyo katika surati Hud ya 15, surati Hud. Wewe ukitaka maisha ya duniani kama amali yako unafanya ulipo duniani, Allah atakupa hapa duniani, lakini akhira ujue malahum fil akhirati min khalaq, hawana sehemu tena ya wema wao akhira huko. Ukiwa unafanya kama hiyo ni katika mambo ya shirki manake. Wa fi sahihi, na katika sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah muye radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'isa abdu dinar, ameangamia mja wa dinari. Dinari maana yake ni pesa hizo. Ta'isa pia ta'isa abdu dirham, ameangamia mtu kwa dirham. Mja wa dirham. Mja wa dirham maana yake mtu ambaye mwenye kupenda dirham. Hizo dinar dirham zikitumika wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi tunatumia pesa. Kwa hiyo unaweza kusema akaangamia mtu kwa pesa vile vile, ikawa yeye hima yake yeye kubwa anashughulikia pesa. Kwa hiyo anakuwa kama mja wa pesa. Kwa hiyo ameangamia kwa sababu ni mja wa pesa. Pia anasema ta'isa abdun khamisa, ameangamia mja kwa nguo. Khamisa ni nguo. Pia taisa abdun, taisa abdun khamila, ameangamia mja khamila, yote kwa maana ya nguo hizo. Yani kwa kupenda kwake nguo sana za aina nzuri, basi mtu anakuwa anaangamia kwa hizo, hashughulikii tena na akhira. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, in u'tiya radhiya, akipewa hiyo dunia anaridhia, wa in lam yu'ta sakhita, na ikiwa hakupewa basi yeye anaghadhibika. Anaghadhibika, kwa nini sikupewa? Taisa wantakasa, basi anakuwa ameangamia, wantakasa na amekula hasara kabisa. Aidha wa idha shika fala intakasha, na yeye mfano achomwe na miiba, basi hakuna wa kumtoa mwiba ule, wa kumnusuru achomwe na miiba ule anakuwa. Kwa sababu yeye kashughulikia dunia tu na mali, pesa nini, akhira yeye hana, iko mbali na yeye. Anasema tuba lilabdi, tuba yani neema kubwa iliyoje kwa mja ambaye akhidhin bi'inani farasihi, mwenye kuchukua khatamu ya farasi wake, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, yani anapigana njia ya Allah. Ash'atha ra'sahu, kichwa chake nywele timtim, mughbara, mwenye vumbi, kadamahu, nyayo zake zina vumbi kwa kwenda katika vita manake. In kana fi hirasati kana fi hirasa, ikiwa yeye ataweka katika ulinzi basi atakuwa katika ulinzi, anaridhia hapo. Wa in kana fi saqatin, na ikiwa atakuwa nyuma ya msafara wa vita, kana fi saqa, anakuwa yeye katika hiyo ni sehemu ya nyuma ya msafara, anaridhia, maana atapowekwa yeye anaridhia.
Chukua yako hiyo hapo. Fika yako hii ipo nini?
Wa in ista'dhan, na ikiwa yeye atataka idhini, lam yu'dhan lahu, hapewi idhini, ake anadharaulika.
Wa in shafa'a lam yushfa lah, na akitaka uombezi basi hakuna yote atakayemuombea yeye, kwa sababu watu wanamdharau kwa hali zake alizokuwa nazo. Lakini ndio huyu yupo katika neema, kwa sababu yeye yuko pamoja na Allah tabaraka taala, kuliko wewe unaokuwa mja wa dunia, mja wa pesa, mja wa dunia, mja wa nguo tu. Wewe unakuwa huko pamoja na Allah, huko pamoja na nguo zako ndio unaziabudu, kwa sababu ndio zinazokushughulisha. Kwa hiyo aya hii na hii hadithi zinatuonesha ubaya wa mtu kuwa yeye anafanya amali kwa sababu ya mapato ya dunia tu, anafanya vitendo kwa sababu yapate mapato ya dunia, na kwamba yeye kwa dunia ndio hima yake kubwa, ndio kila kitu, mpaka yeye anakuwa mfano na kama anaabudu zile pesa. Maana yake yuko na pesa tu, akipata karidhika, hakupata yeye anaghadhibika, kwani sikupata, anachukia. Lakini mja ambaye ni mja mwema, hana pesa, hana chochote, lakini yeye anachukua farasi wake anakwenda katika vita, akiweka katika ulinzi, yeye anakuwa mlinzi, akiweka nyuma ya msafara, katika nyuma ya msafara. Tena mtu huyu akitaka idhini haidhinishwi, hapewi idhini, wakitaka yeye uombezi haombewi kwa sababu anadharaulika. Lakini huyu ni bora. Anasema Sheikh fi masail, ndani yake kuna masala mengi katika darasa hii. La kwanza, alula, la mwanzo, iradatul insani dunya biamali al-akhirah. Tumeona utakaji wa binadamu kutaka dunia kwa amali ambayo ya akhira. Amali anayoifanya ni ya akhira, lakini anafanya kwa lengo la kupata duniani hapa, apate mapato ya kidunia. Wanafanya wengi hawa sasa hivi, mambo haya mengi yanafanyika. Au anasema athani ya pili, tafsiru ayat Hud. Tumia tafsiri ambayo katika aya katika surati Hud, na hiyo man kana yuridu hayata dunya wa zinataha nuwafi ilaihim a'malahum, tutawatekelezea hao dunia amali zao, fiha, katika hiyo dunia. Tumepata tafsiri yake hiyo. Athalitha, la tatu, tasmiyatul insani almuslim abda dinari. Tumeona anaitwa mja Muislamu, anaitwa mja wa dinari. Abdu dinari maana mja wa dinari. Baada ya kuwa Abdullah anakuwa abdu dinari, kwa sababu yeye zile dinari ndizo zinazomshughulisha, zile pesa ndo anazoshughulikia yeye, ndo anaona kitu muhimu kwake, anakesha kwa hizo pesa kuliko akhira. Hata akifanya jambo gani yeye haja yake pesa, apate pesa. Hata jambo likiwa la akhira yeye pesa anataka zaidi. Kwa hiyo tumeona tasmiyatul insanu almuslim abda dinar wa dirham. Tumeona kuitwa binadamu ambaye Muislamu kuitwa mja wa dinari na mja wa dirham, wal khamisa na mja wa khamisa, yani nguo. Tumeona ameitwa hivyo hapo. Arabia, la nne tunajifunza tafsiru dhalika bi annahu, tafsiri ya hayo dinar wa dirham, annahu, kwamba hakika yake in utiya radhiya wa in lam yu'ta sakhita, yeye akipewa anaridhika, hakupewa anachukia. Alkhamisa, la tano tunajifunza, anasema qauluhu ta'isa wantakasa, kauli yake kwamba ta'isa maana yake ameangamia, wantakasa na amekula hasara kabisa. Asadisa qauluhu wa idha shika falan taqash, na anapopigwa na mwiba basi hakuna wa kumtoa ule mwiba. Tumeona pia hapo. Pia asabia, la nane, thanaun ala almujahidi almawsufi bitilka sifati, sifa njema, yani sifa njema kwa yule ambaye mwenye kupigana jihadi lakini mwenye kusifika katika sifa hizo, kwamba yeye akiwekwa popote pale anakubali, na akitaka uombezi haombewi, yeye akitaka idhini haidhinishwi, kwa sababu anaonekana dhaifu tu basi, lakini yupo katika neema kubwa huyu mtu kama huyu, na kamsifu Allah tabaraka taala alisema tuba, bani neema iliyoje na mafanikio makubwa kwake yeye. Darsa yetu inshallah itaishia hapa, tutakuja kuendelea kesho katika darsa nyingine. Babu man, anasema babu man ataa al-ulamaa wal umaraa fi tahrimi ma ahalla Allah wa tahlili ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban. Hii tutakuja kusoma kesho inshallah taala, ina umuhimu wake na ipo sana. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.